Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, karibu sana katika kipindi chetu wiki hii tena.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa radio na TV Ihsan, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi mnachokipenda Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, tukiwa na mwendelezo wa programu maalum ya mwezi wa Ramadhani ambapo tumekusudia biidhnillahi taala kukisoma na kukisherehesha kitabu Nawaqidhil Islam kilichoandikwa na Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah.
طيب.
Na katika barnamaji yetu hii Aljawabul Kafi, kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba tutakuwa kwanza na ushereheshaji wa hiki kitabu kadri ya vitanguzi kama tulivyosema, mpaka tutaraji inshallah kabla ya Ramadhani kwa muda wa siku chache tutakuwa tumekikamilisha, Mwenyezi Mungu akitupa afya njema na kututakabalia haya yetu ambayo tumeyakusudia.
طيب. آمين.
Kwa ukumbusho ni kwamba tungependa kuchukua fursa ya leo kwanza kukumbusha darasa la mwanzo ambapo tulisherehesha maana ya hii tafsiri au maana ya neno hili lililokusudiwa na mwandishi kukiita kitabu chake na Nawaqidhil Islam.
طيب.
Tulisema kwa ufupi kwamba nawaqidhi ni wingi wa neno vitanguzi, naqidhi ni kitanguzi, na pia tukasema kwamba inakusudiwa kwamba nawaqidhil Islam yani ni vile vinavyotangua Uislamu. Lakini pia tungependa kukumbusha kwamba jinsi wanavyofasiri wanachuoni wakisema neno Uislamu, mtu wa kawaida akiulizwa Uislamu nini, nadhani dini tu, lakini watu wengi najaribu kuwauliza maana Uislamu huwa hawajui, pamoja na kwamba wao wamezaliwa katika Uislamu.
طيب.
Lakini wanasheria ya Kiislamu wakisema Uislamu wanasema huwa alistislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa ajili ya Allah, kwa wewe kumpokesha Mwenyezi Mungu, kumfanya wewe peke yake katika kila kitu. Walinqiyadu lahu bitaa, na kuelekea katika utiifu au kunyenyekea kwake yeye kwa njia ya utiifu, kwa maana ya kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa atiiwe kwa yale yote ambayo ameamrisha au ameagiza. Halafu mwisho walbaraatu minashirki, na kujitakasa na matendo ya ushirikina, wa ahluhu, pamoja na ahli zake.
طيب.
Kwa hiyo hapa aliposema Sheikh Nawaqidhil Islam, yani yale ambayo yanatangua vitu hivi vilivyotajwa katika Uislamu, maana Uislamu vinatangua tauhidi, vinatangua taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu ile kujitakasa na shirki, ikawa mtu ameacha kujitakasa akawa amebobea katika ushirikina na ambao ametangua Uislamu. Halafu tukasema pia kwamba Sheikh amesherehesha nawaqidhi 10 tu, lakini tuliona kwamba vitanguzi sio 10, viko takriban, unachoona unaona viko karibu 400, lakini alichagua hivi 10 kwa sababu ndio base, ndio vya msingi hasa.
طيب.
Na sababu alisema kwamba mojawapo ni kwamba wanachuoni wamekubaliana vyote kwamba hivi ndio vitanguzi, wakati vingine wanakhtilafiana.
طيب.
Halafu pia akataja sababu ni kwamba kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye vitanguzi hivi. Kwa hiyo alikuwa na haja ya kuandika kitabu kuwakumbusha hasa Waislamu wawe katika mstari ulionyoka.
طيب.
Halafu vile vile tulizungumza habari ya kwamba vitanguzi vya Uislamu vinaingilia itikadi au matendo. Kuna itikadi na matendo. Kwa hiyo katika itikadi na matendo, wanachuoni wanasema kwamba itikadi ni mtu kuitakidi jambo bila hata kulitenda au kulitamka. Vile akaitakidi kinyume cha vile inavyotakiwa, basi anaambiwa ameutangua Uislamu wake, ameuvunja Uislamu wake. Na tukatoa mifano mingi, unaona kwamba wewe ukiitakidi tu kwamba kuna Mungu mwingine badala ya Allah bila hata kumwabudu au kutamka, vile moyoni mwako ukitakidi inaonekana kwamba wewe umetangua Uislamu wako.
طيب.
Halafu vile vile tumeona kwamba kuna vitanguzi vya matendo, na yakatolewa mifano, mfano kama kusujudia sanamu.
صحيح.
Hata kama ikiwa ukisema eti mimi sikusema kwamba sanamu ni zuri au baya, lakini maadamu umesujudia pale pale, tumeona kwamba unahesabiwa umeutangua Uislamu wako.
طيب.
Halafu kuna vitanguzi vya kauli, matamshi umetamka kama kumtukana Allah, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuikanyaga Qur'ani, unaona, ukaivirigisa na mguu. Haya matendo peke yake kuyafanya, unaona, unahesabiwa wewe kwamba umeutangua Uislamu wako.
طيب.
Halafu pia tukaona mashaka ambayo unayo juu ya mambo ambayo yatakiwa wewe na yakini nayo.
طيب.
Unaona, kwa mfano kama tumesema una mashaka juu ya zinaa, je, ni halali au ni haramu?
طيب.
Wakati unatakiwa Muislamu uwe na yakini kwamba zinaa ni haramu, uwe na yakini kwamba pombe ni haramu.
Sahihi.
Sasa ukawa na mashaka ati ati, tumeona kwamba ni jambo linasababisha kuwa mbali na kujitangua na Uislamu wako.
طيب.
Alafu tukaanza kuzungumzia kitanguzi cha kwanza, nacho ni shirki katika ibada.
طيب.
Tukaona kwamba kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehe dhambi za mwenye kumshirikisha, lakini anaweza akasamehe dhambi iliyokuwa chini ya ushirikina kwa mtakaye.
Sahihi.
Kwa hiyo ni kitanguzi kikubwa sana, kama ikiwa kitakupelekea kitendo cha ushirikina kutopata pepo, unaona, au kushindwa kumwabudu Mola wako vile inavyotakiwa, basi hiki lazima kitakuwa ni kitanguzi, ima kwa kauli au kwa matendo ya ushirikina, utahesabiwa umefanya ushirikina.
طيب. أيوة. طيب.
Halafu tukaona kwamba maana ya ushirikina ni kushiriki watu wawili katika kufanya jambo fulani, lakini kisheria ni kumshirikisha Allah katika jambo la kuabudiwa. Ikawa umemjalia Mwenyezi Mungu Allah pamoja na mwingine anastahiki kuombwa au kutegemewa, unaona, au kuhofiwa.
طيب.
Vitu hivi tumeona kwamba. Halafu pia tukazungumza habari ya kwamba shirki wameigawa na chuoni shirki kubwa ambayo ni hatari kabisa, hiyo mtu akifa nayo amekufa katika kufuru.
طيب.
Halafu kuna shirki ndogo ambayo yaweza impelekea mtu asiwe kafiri, ni shirki ndogo ndogo na tukazitaja majina yake. Halafu vile vile katika kufafanua baadhi ya matendo ya ushirikina kama vile kuvaa mahirizi, mfano wake, unaona watu wanafanya haya majambo vile vile, au kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
طيب. الله سبحانه وتعالى.
Kwa hiyo kwa hapo ikawa tumekamilisha kitanguzi cha kwanza. Leo biidhnillahi ta'ala tutaangalia kitanguzi cha pili ambacho Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kasema hivi au kakitaja hivi, anasema naqidu thani man ja'ala bainahu wa baina Allah wasaiti yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkal alayhim kafara ijma'a.
طيب. طيب.
Asema yule ambaye anajalia baina yake yeye na Allah kuwa ni kitu au mtu wakati, ambapo huyo wa katikati akawa wao hawa watu hawa waliomjalia Mwenyezi Mungu na wakawa wanawaomba hawa watu wakati na kati au vitu vya kati na kati, unaona, wanawaomba na kuwataka shafaa, maombezi, kwamba ya fulani tuombee kwa muda wetu, unaona, au wakawa wanamtegemea huyo aliyemweka katikati badala ya kumtegemea nani?
طيب.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الله
Sasa shekhe anasema kwamba aina hii ya nakidhi, kitanguzi hiki kinabeba mambo mawili.
سبحانه. طيب.
Kwanza, mtu kuwa na itikadi tu kwamba baina yake yeye na Allah kuna kitu cha kati na kati. Unaona, huyu akawa anaitakidi kwamba mmoja katika hawa ambao waliwajalia wa katikati wanao uwezo wa kuyavuta manfaa au kuondoa madhara badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
طيب. طيب.
Unaona, kajalia kitu baina yake yeye au mtu baina yake yeye na Allah.
طيب.
Unaona, jambo lolote kalifanya baina ya Allah akiamini kwamba hilo jambo lina manufaa na kuondoa madhara.
نمذا. طيب.
Hiyo aina ya kwanza. Alafu aina ya pili ni kuomba kwa asiyekuwa Allah, kumuomba asiyekuwa Allah. Kwa hiyo kila mmoja katika haya kwa dhati yake yanahesabiwa kwamba katika mawili haya yote yanahesabiwa kwamba ni vitanguzi.
طيب.
Hata kama akiitakidi kwamba pamoja na Allah kuna wakati na kati kwamba anaweza akayavuta manufaa au akaondoa madhara, basi huyo anahesabiwa amekufuru, hata kama ikiwa hajajalia. Yeye anaitakidi tu kwamba bwana, mambo yangu hayawezi kwenda mpaka yapitie kwa fulani,
Nipitie kwa fulani.
kaburi mshekhe sharifu fulani mfano, akiitakidi tu, hata kama hakwenda kuliomba hilo kaburi lenyewe limpelekee kwa Mola, akiitakidi kwamba hili lafaa, basi anahesabiwa ni kafiri.
Tayib. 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 Ndio. Tayari. Tayib.
Unaona eh? Haya, walau lam yattakhidh wasita, hata kama ikiwa hakufanya hicho kitendo kama tulivyosema.
Tayib.
Halafu waman ja'ala bainahu wa baina Allah wasaiti, ni wale ambao wanawajalia watu baina yao wao na Mwenyezi Mungu kuwa ni vitu wasaiti. Hapa mfasiri Sheikh maana ya wasaiti ni jamu, ni wingi wa wasita.
Ndio. Tayib.
Wasita ndio huu wakati na kati, awe mwanadamu, awe ni jini, awe ni jiwe, awe nini, unaona kiunganishi hicho anahesabu kwamba hiki kinaunganisha.
Kiunganishi Tayib. Tayib.
Halafu sasa anaelezea kwamba walwasita allati baina Allah wa baina khalqihi ala naw'ain, na ule wasita wakati na kati wako aina mbili.
Tayib.
Kuna wasita man lam yu'min biha kafara, kuna wakati na kati ambaye mtu kama hakumwamini huyo anahesabiwa amekufuru. Hii nataka maelezo kidogo.
Sahihi.
Yaani sio kila kati na kati wakati na kati anaambua ukimwamini huyo basi umekufuru.
Tayib. Tayib.
Kuna ambao ukiacha kuamini ndio umekufuru.
Tayib.
Yaani uamini kwamba yuko wakati na kati.
Sahihi.
Aina ya kwanza. Halafu aina ya pili anasema ni wasita ambao mwenye kuamini na akaitakidi basi huyo kakufuru. Tuelewe maana tofauti mbili hapa.
Tayib.
Kuna mmoja ambaye amekubalika huyo wakati na kati baina ya mwanadamu na huyo na Allah, kuna wakati na kati hapa.
Tayib. Aiyo. Na Allah. Aiyo. Tayib.
Sahihi.
Kama hukuamini wewe umekufuru.
Tayib.
Unaona?
Tayib.
Haya. Sasa ni yupi yule ambaye anahesabiwa kama hukuamini umekufuru?
Aiyo. Salam sahihi.
Ni manabii na mitume. Kwa nini wakati na kati? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututeremshia sisi mwongozo wake ila kwa kupitia manabii na mitume.
Nabii. Sahihi.
Kwa hiyo hawa ni wakati na kati, lakini ni watu ambao wakati na kati ambao tutakiwa tuamini.
Sahihi.
Sahihi.
Tuamini kwamba huu Uislamu umekuja kwa kupitia hawa watu.
Sahihi.
Kwa hiyo wasita huu anasema unakubalika kisheria, na ukiukataa ni kwamba wewe umekufuru.
Na ukiukataa umekufuru.
Sahihi.
Sasa haiwezekani bwana, dini Muhammad ataleta kitu gani? Bwana mmoja kwa moja Mungu tu bwana. Mungu atuzungumza na sisi moja kwa moja.
Haya.
Haiwezekani. Mungu amechagua viumbe wanadamu na amechagua baadhi ya viumbe wengine malaika kutufikishia ujumbe kwa kupitia manabii.
Tayib. Ujumbe. Sahihi.
Haya, aina ya pili ya wasita ni ule ambao mtu akiamini ambao amekufuru.
Aiyo.
Nao ni upi? Ni ule ambao unachukuliwa na washirikina, takhidha almushrikuna bainahum wa baina Allah ta'ala, wanawageuza hawa wakati na kati kwamba wanao uwezo wa kuvuta manfaa na kuondoa madhara.
Tayib.
Huyu akiamini hivyo, basi wanachuoni wote wanakubaliana kwamba huyu amekufuru. Na baadhi ya wanachuoni wametaja hii ijmaa hii kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, unaona na wanachuoni wengine wa zama zetu pia kina Sheikh Abdurrahman Hassan wamenukuu ijmaa ya wanachuoni, mkusanyiko wa wanachuoni kwamba mwenye itikadi hii ya kuwa na watu wa kati na kati au vitu vya kati na kati, sampuli hii ambavyo vinaweza vikamletea mtu madhara au vinaweza vikamletea mtu madhara au vikamletea mtu maslaha, wanahesabu kwamba hilo ni jambo la kufuru.
Tayib.
Haya, kisha akasema Sheikh, yad'uuhum wa yasaluhum ash-shafa'a, ni wepi hawa ambao wanaombwa maombezi? Kwa maana gani? Wanasema dua hii ni ile talabu dai ma yanfa min jalbi naf'in au daf'in dhar bisual au bitadhallul wal khudu. Ni mtu muombaji, unaona, akawa anaomba manfaa, mambo yanayomnufaisha katika kutafuta manfaa ya kitu fulani au kumwondolea dhara kwa kumuomba fulani.
Tayib. Sahihi.
ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala, na kujidhalilisha kwake.
Aiyo.
Unaona eh? Hii ni dua, kama ikiwa umeipeleka kwa Allah ndio inatakiwa, lakini ukiipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah basi itakuwa umefanya tendo la kufuru.
Sahihi. Umesha. Sahihi.
Haya, halafu shekhe akagawanya baina ya dua. Anasema dua ziko kismu mbili, yani sehemu mbili. Kuna dua ya ibada na dua ya maombi.
Tayeb.
Dua ya ibada wanasema makusudio yake ni kila tendo ambalo tunalifanya la ibada, na si lazima kuwe umenyanyua mikono na muomba Mola wako.
Aiyo.
Hili pia limeitwa dua kisheria, pamoja na kwamba mazoea ya watu dua ni ile kuomba, lakini matendo kama vile swala, saumu, hija, unaona, kutoa zaka, kufanya adhkari, kufanya thanaa, kumsifia Mwenyezi Mungu, kusema subhanallah, zote hizi wanahesabu ni dua za ibada.
Tumia. Aiyo. Adhkari. Tayeb. Tayeb.
Kwa nini? Kwa sababu wanasema ndani ya ibada hizi si pia ndani yake kuna kuomba,
Sahihi.
unaona, na kuna kumtukuza Mola.
Tayeb.
Hata ukisimama wewe, ukisimama kwenye swala Allahu Akbar, unaona umemtukuza.
Tayeb. Tayeb.
Kwa hiyo ndani kuna kuomba moja. Halafu pili wanasema, kwani wewe ukiswali wataka nini? Maladhi tatlub, wataka kitu gani? Mfano Shekhe Mbajjal, wewe ukiswali wataka nini hasa upate kwa Mola wako?
Ndio. Yaani unajidhalilisha kwake kutaka ili upate ulinzi wake, akupe kile ambacho unahitaji na mwisho akupeleke katika rehema zake, katika janna yake.
Ili na mwisho pepo yake, pepo yake.
Sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo hapa bila kuomba, kwa wewe lile litendo tumekwenda kufanya swala pale, ina maana
Tayari kuna mambo unahitaji
Ombi.
wanataka kwenda wapi? Peponi.
janna. Sahihi.
Ndio maana wanachuoni wakaita nayo pia haya nayo ni dua.
Ni dua. Sahihi.
Sema hizi ni dua za nini? Ibada. Nafikiri imeeleweka jamani.
Sahihi. Iko wazi.
Unaona eh?
Tayeb.
Kwamba lolote utakalolifanya wewe, hija ni mwisho kwamba wamuomba Mola akupeleke huko peponi, waomba rahma zake kupeleke.
Uko janna.
Kwa hiyo nasema ni dua ambayo imekuja indirect kwa njia ya matendo.
Tayeb.
Halafu sasa wakasema na kuna dua hasa za kuomba, kunyanyua mikono.
Tayeb.
Unaona? Sasa wamegawa wanachuoni hivi mbili, lakini wasema ukiangalia hii dua ya masala yaingia huku kwenye ibada, lakini namna ya uchanguzi tu, unaona, kuweka wazi.
Tayeb. Aiyo. Kwa wazi zaidi.
Lakini sasa hii dua hii ni wakati gani inakuwa ni shirki kubwa?
Aiyo.
Kwa ujumla wake aina zote mbili, ni wakati gani Sheikh anasema inakuwa ni shirki kubwa?
Tayeb.
Jawabu, fi halatayn: idha daa al-makhluq al-hayy al-hadir fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ikiwa mwanadamu unaona atamuomba kiumbe mwenziwe aliye hai, aliye hadhiri, ambaye yuko hai, jambo ambalo hana uwezo nalo ila Allah, anaambwa amefanya kufuru kubwa.
Tayeb. Tayeb.
Sijui imeeleweka hii.
Ha?
Wamuomba hai, fulani ya Abdul Qadri, mwanangu kafariki, muhuishe.
Aya.
Yuko hai, hana uwezo wa kuhuisha.
Aya.
Sasa hapo umefanya shirki kubwa.
Mwanangu aumwa mponeshe.
Mwanangu mponyeshe hata awe hai.
Aya. Tayeb.
Unaona, ni kufuru hiyo kubwa sana.
Sahihi.
Sahihi.
Haya, la pili, idha daa al-amwat wal jamadat au al-ghaibina mutlaqa,
Tayeb.
ikiwa ataomba maiti au vitu vigumu, sanamu, jiwe, mti, unaona,
Tayeb.
au chochote kilichokuwa mbali.
Tayeb.
Ewe Sheikh Badawi, ewe Sheikh Abdul Qadiri, nipe kitu fulani. Mtu kafa Iraki karibu karne 6 zilizopita.
Aya. Ewe Mtume.
Ewe Mtume, niokoe. Na haya mambo yapo katika maisha yetu ya kila siku.
Kabisa.
Tayeb.
Tukipata kutenguka mguu kidogo, na Mtume, kwamba waomba
Umuomba msaada.
Akusaidie.
uombezi wa Mtume akusaidie. Ndio maana ya maneno haya.
Tayeb.
Sasa hii yote hii inaambiwa ni katika shirki kubwa. Mwenyezi Mungu atuepushe, kwa sababu mengine watu wanayafanya hawayakusudii, maskini, malezi, mila na desturi.
Aiyo.
Sahihi.
Hatutaraji kwamba mtu asema Mtume. Kama unaitakidi hiyo ni hatari, lakini Mtume kwa sababu mmezoea watu wenu, Mtume asimame, unaona eh?
Sahihi. Umezoea kutokana na mazingira. Tayeb.
Lakini sasa haya mambo yanafanywa ndo yameenea sana haya.
Sahihi.
Ya kuomba maiti, kuomba miti, kuomba mawe, unaona?
Tayib. Aiwa.
Au vitu vilivyokuwa havipo moja kwa moja.
Tayib.
Lakini anasema yavuliwa hapa katika hao waliokuwa hawapo, walio mbali ambao wanao uwezo wa kukusaidia kwa kutumia njia ambayo ni hisia.
Aiwa.
Hisia namna gani? Mtu yuko mbali,
Tayib.
yuko Maka hivi sasa, wewe usi una shida eh?
Tayib. Ndio. Ndio.
Wataka pesa au wataka usaidizi wa aina yote, unaona eh?
Sahihi. Sahihi.
Ukitaka kumuomba kwa njia ya usikivu, siwezekana siku hizi, kwa maana unampigia simu
Sahihi. Sahihi.
Aiwa.
wazungumza naye. Haya, wataka umuone kwa taaluma za kisasa zilizopo, wamuona, piga wanani WhatsApp call video, wazungumza, bwana shekhe, mimi huku bwana Ramadhani hii ngumu sana, hebu naona nikwamue bwana.
Wamuona. Tayib. Ndio. Nimekwama. Nimekwama. Sahihi.
Unaona, pamoja na omba omba haifai, lakini pengine ndugu yako au nani wako, unaona eh?
Aiwa. Sahihi. Aiwa.
Kwa hiyo huo ndo wanasema wamevua hivi, lakini mtu kwa sababu tu yeye ni imamu wa Maka, unaona, ya Sudais,
Tayib.
Subhanallah.
mimi nimedhalilika, nipe nguvu, nisaidie, nipe afya, unaona
Waonyesha.
Na wala yeye hajui huko.
hajui unachosema ndio inaingia hiyo shirki hiyo.
Aiwa.
Haya, halafu wanasema dua ya kishirikina ina picha mbili, ina sura mbili. Sura ya kwanza, an yaqula ya fulani ighfirli, ewe fulani nisamehe madhambi yangu.
Aiya.
Mwanadamu mwenzio amwambia hivyo, nisamehe au nirehemu au niponyeshe, unaona, au niruzuku mali au niruzuku mtoto, unaona, au niongoze.
Sahihi. Tayib. Aiya.
Haya vile vile kusema ewe ya Rasulallah ninusuru. Ndio haya sasa mtume, kwamba hawa wanasema mtume, maanake wanataka mtume wanusuru kutokana na janga lile.
Tume. Sahihi.
Hapa ameileta kwa lugha ya Kiarabu ni sawa na kusema ya Rasulallah nsurni.
Lililomfikia. Sahihi. Aiwa.
Unaona, hii ni moja ya sura ya dua ya kishirikina.
Sahihi.
Haya, nsurna ala nasara, tuokoe sisi na balaa la manasara.
Tayib.
Au ya Hussein a'udhu bika minan nari, ewe Husaini najikinga kwako na moto, adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Au yale tunayasema siku zote, waumwa, ya Hussein tumbo la niuma nisaidie.
Aya.
Mambo ya mashia hayo, unaona ni shirki kubwa hizo.
Tayib. Sahihi.
Sahihi.
Haya, au vile vile ya Sayyid Badawi a'udhu bika minal jinni, najikinga kwako na majini.
Aya.
Unaona, huyu Said Badawi kafa siku nyingi sana, watu
Subhanallah.
Subhanallah.
wanamwabudu mpaka leo.
Yeye mwenyewe anahitaji dua.
Fahadha kulluhu shirkun fi anwa'i tauhid thalatha, ni shirki ya aina zote tatu za tauhidi, rububia, uluhia na asma wa sifati.
Sahihi. Tayib. Tayib.
Sura ya pili ya dua ya kishirikina ni mtu kusema ya Rasulallah ud'u Allah yaghfira li, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu niombee kwa Mwenyezi Mungu anisamehe.
Tayib.
Haya mambo wanachuoni wanasema kipindi cha uhai wake masahaba walikuwa wanakwenda kwa mtume wakawamuomba bwana mtume awaombee. Huu wasita huu umekubalika, sababu alikuwa na uwezo wa kuwaombea kipindi kile, unaona.
Sahihi. Sahihi. Tayib. Aiwa.
Lakini mara baada ya kufa wanasema hili haliwezekani, sababu mtume hana uwezo wa kumwombea mtu akiwa kaburini, yeyote hawezi kumwombea mtu.
Ndio. Tayib.
Kwa hiyo ewe ya Rasulullah ighfirli. Na hili jambo lafanywa na watu mahujaji wanakwenda kwenye kaburi la mtume Madina.
Aya.
Au ya Abdul Qadir Al-Jailani ud'u Allah an yarudda alayya basari, ewe Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani niombee Mwenyezi Mungu apate kunirejeshea uoni wangu.
Tayib.
Pengine alikuwa kipofu. Kwa hiyo anamuomba Abdul Qadir amuombe. Kule anaomba direct kwa Abdul Qadir.
Sahihi.
Hapa aina ya pili anapitisha dua kwa Abdul Qadir ambaye hana uwezo,
Huyu afikishe.
Sahihi.
maiti huyu. Tupo eh? Haya, au ya Ibn Arabi ud'u Allah lisalama, Ewe Ibn Arabi, pia alikuwa akitukuzwa huyu Sheikh.
Aiyo.
Unaona? Niombee salama na amani. Au ya Mikail ud'u Allah an yanzila al-matar. Mikail ni malaika wa matar, wa mvua. Sasa ewe Mikail, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua.
Aya.
Subhanallah.
Malaika hawasikii dua zenu. Walivyoumbwa malaika hawasikii.
Mm.
Na hata wakisikia hawajibu, hawana uwezo wa kujibu.
Wanatekeleza hivyo.
Wao watekeleza yale walioamrishwa na Mola.
Tayib.
Na mfano wake haya yote anasema hadha kulluhu min ashirki al-akbar, yote haya ni shirki kubwa. Wal mukhriju min al-milla, inamtoa mtu katika Uislamu. Sasa angalia ni Waislamu wangapi wameingia, wana majina ya Waislamu, majina mazuri, Abdullah, Said, Ali fulani, lakini wamo wameingia huko kwenye balaa hili. Halafu vile vile asema hawa wasaiti pia wanawachukulia yatawakkaluna alaihim,
Tayib.
yani yatawakkal alaihi, mtu anawategemea. Sasa hapa anaelezea kwanza nini maana tawakkuli kwanza kisheria.
Tayib.
Asema huwa itimadul qalbi ala Allah ta'ala fi jalbi naf'in au daf'i dharrin ma'a thiqa bihi wa fi'lu al-asbab.
Tayib.
Jambo muhimu ni kumtegemea moyo wako, ukawa unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuleta manufaa na kukuondolea madhara, na kuwa na itikadi kabisa na imani kabisa kwamba yeye ndio mwenye kufanya haya, halafu unachukua na sababu.
Tayib. Tayib.
Yani sibaki tu kwamba wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa mfano unaumwa, sasa mimi namtegemea Mungu ndio atakuwa ataniponyesha, halafu huchukui sababu.
Na ndiye aliye na uwezo wa kuniponesha.
Mm.
Au mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio Razak, mwenye kuniruzuku, halafu huchukui sababu za kutafuta riziki.
Sahihi.
Mm.
Angalia tafsiri ya tawakkuli ambayo ameifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotoa mfano wa kijinyama kidogo, ndege.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra.
Sahihi.
Lau kama mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, atawaruzukuni kama anavyomruzuku ndege.
Tayib.
Taghdu khimasa wa taruhu bitana, anatoka kwenye kiota chake asubuhi tumbo lake likiwa tupu, lakini jioni anarejea katika hali ya kwamba ameshiba.
Allah. Kimeshiba.
Wanasema hii ni dalili ya kwamba tawakuli, lau kama ndege angekaa amtegemea Mwenyezi Mungu kiotani, asingepata hiyo shibe, lakini kahangaika.
Sahihi. Ndege katoka.
Unaona sai wanaita. Kwa hiyo lazima itoke sababu.
Wewe mwanadamu abakia ndani.
Sasa ikiwa huyu kinyangarika hiki kidogo kimefanya sababu, wewe vipi ukae hufanyi kazi, huna kazi, huna bazi, umekaa ukiulizwa, mimi namtegemea Mungu bwana.
Chatoka.
Hapa
Mungu yupo.
Ndio pale Umar aliwapiga bakora watu msikitini, vijana wamekaa wanashinda misikitini saa zote, akiwauliza mwapata wapi riziki? Ah, si tumtegemea Mwenyezi Mungu. Unaona, aliwapiga bakora, tokeni.
Ukatafute.
Mata tamtiru samaa dhahabu wal fidda, tangu lini mbingu zinanyesha mvua na dhahabu? Tokeni. Sasa kuja kugundua kumbe waletewa na mjomba, shangazi chakula, eti wajifanya wanafanya ibada. Haikuwa Uislamu maana ya kutawakal hivi.
Wategemezi sasa.
Kwa hiyo alikuja kutufasiria Umar maana sahihi ya ibada kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna mambo matatu.
Tayib.
Kuna tawakkuli ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, haki ya kumtegemea.
Tayib.
Pili, kuamini kabisa, kuwa na thika kwamba yeye ndiye kutegemewa.
Tayib.
Halafu tatu, kuchukua nini? Sababu.
Sababu.
Haya, ni wakati gani sasa Sheikh anasema mata yakuna tawakkuli shirka akbar?
Tayib.
Ni wakati gani kutegemea, kutawakali itageuka kuwa ni shirki kubwa? Anasema jawabu katika hali mbili. Idha atamada ala al-makhluq al-hayy al-hadir fima la yaqdir alayhi illa Allah, akawa mtegemea kiumbe aliye hai ambaye tunaye kwa jambo ambalo hana uwezo nalo. Anaamini fulani huyu bila yeye riziki sina.
Aya.
Shirki. Na mtu afukuzwa kazi anaona do bora nife.
Aiyo.
hakuna tena maisha.
Amejenga itikadi yake kwamba bosi yule ndio mwenye kumpa riziki.
Riziki ndio inakuta.
Kwa hiyo yuko anajidhalilisha, anaona mimi nikikosa.
Ndio riziki imekatika.
Sasa hiyo ni shirki kubwa.
Tayib.
Idha atamada ala al-amwat wal jamadati au al-ghaibina mutlaka, ikawa badala ya kumtegemea Allah ategemea waliokufa au vitu vilivyokuwa vigumu kama vile mawe, miti na mingineyo, au vile vilivyokuwa havipo, tegemeo la moja kwa moja.
Sahihi.
Hii inampelekea hesabiwe kwamba amefanya kitendo cha ushirikina.
Tayib.
Tukiendelea na darsa, tunakamilisha hivi sasa. Anasema hapa tumesema kumtegemea mtu aliyekuwa hayupo kwa kutumia zile wasail tulizosema.
Tayib.
Unaona hili namtegemea fulani kwamba atanisaidia kwa njia ya wewe kumuomba, kwa njia ya simu, kwa njia yote ya mawasiliano.
Tayib.
Ama kinyume cha hivyo atakuwa amekufuru ijma'an.
Tayib.
Taib, nini mwisho anasema shekhe, nini tofauti baina ya kitanguzi kile cha mwanzo shirki na hiki cha pili?
Tayib.
Shekhe anasema kitanguzi cha pili na cha mwanzo vyote ni vimoja,
Sahihi.
Aywa.
isipokuwa shekhe amekitaja hiki hasa. Unaona, kwa sababu hizi zifuatazo.
Tayib.
Sahihi.
Kwanza, asili ya shirki ya washirikina wakati wa kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mambo haya ya kuomba maiti, ya kutegemea wasiokuwa wasiostahiki, kuweka mawasita, unaona, baina yao, unaona haya yote yalihesabiwa kwamba ni ushirikina.
Okay. Sahihi. Aywa. Tayib.
Halafu vile vile anasema kwa sababu ya haya mambo yalikuwa yamefanyika sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka zama za Sheikh,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi.
Sahihi.
na mpaka leo twasema sisi, mpaka leo watu waenda makaburini wakalia kwa masharifu, kwa mababu, kwa nani.
Aywa. Yapo.
Kwanza kinahusiana na mambo ya ibada ya kimatendo na ya kimali, na hii kitanguzi cha pili kinahusiana na mambo ya ibada za kauli.
Aywa.
Sahihi.
Aywa.
Ibada za nini? Za kauli.
Za kauli.
Unaona hasatan kama vile dua, alafu na yale yanatokana na dua kama vile kuomba mvua au kuomba msaada au kuomba nani shafaa au kuomba istiadha, kinga, shafaa ni uombezi na mfano wake.
Aywa. Tayib. Sahihi. Aywa.
Na dalili ya hivyo ni kwamba al-imam anna al-imam qala ash-shirku fi ibadati llah, kwamba hii ni shirki katika ibada ya Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Alafu vile vile katika kitanguzi cha pili, yaduuhum wa yasaluhum ash-shafaa,
Tayib.
Tayib.
wanaomba na wanaomba nini? Maombezi.
Sahihi.
Wal ibada wa dua idha ijtamaa fayuqsadu bil ibada al ibadat al amaliya wal amaliya wa yuqsad bidua bil ibada wal qawliya kasual wa talab. Asema zote hizi zinahesabiwa kwamba ni ibada, kwa hiyo zinaelekezwa kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah. Kwa hiyo haya kwa ujumla ndio ambayo tumekusudia kuyazungumza leo, kuzungumzia juu ya nini wasita ambayo watu wanaochukua badala ya wasita ule ambao wameufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa kuna angalizo moja,
Ndio.
Tayib.
ni kwamba kuna watu wanadai kwamba kuna ubaya gani kwenda kuomba dua kwa mashehe madamu wamekufa watu wema, lakini kuna aya iko wazi kabisa.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema walladhina takhadhu min dunillahi min dunihi awliya, wanadai wale ambao unaona wanageuza badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wasaidizi, auliya,
Aywa. Tayib.
Tayib.
vipenzi na wasaidizi. Hoja yao ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa.
Inna Allah yazulfa.
Mwisho Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar.
Tayib.
Subhanallah.
Wanadai hawa watu kwamba sisi bwana hatuombi wao, lakini twajikurubisha ili watuombee.
Okay.
Unaona, tunajikurubisha ili watu, hatuwaombi wao, lakini twajipeleka mbele yao.
Aywa.
Sisi unajua tu wachafu, wao walikuwa watu wema.
Hawa ni vipenzi wake hawa.
Unaona, sasa hapa panaingia dua za nani hii za Albadiri, kwamba sisi ni wachafu, masahaba walikuwa watu wema, kwa hiyo tukitaja majina yao tu wao wamekufa, basi mwizi atapata kichaa tukimwombea, sijui fulani atadhurika, fulani hivi, yote inaingia kwenye mabalaa haya.
Aywa. Sahi. Dua inapenda. Haya.
Lakini hii aya imekuwa kama katai,
Sahihi.
Tayib.
imetoa jawabu la watu namna hii.
La wazi.
Zulfa, wanachuoni wanafasiri kwamba ni kutafuta shafaa, maombezi.
Sahihi.
Zulfa ni qurba, manzila, na tafsiri nyingine ni talabu shafaa, Kwamba sisi kazi yetu bwana hatuwaombi, lakini wote wametiwa katika kundi la nini?
Aywa. No,
Washirikina wale wakubwa. Kwa hiyo kwa haya tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa la leo, na inshallah katika kipindi kinachokuja tutakuja kuingia kwenye kitanguzi cha tatu.
Tayib.
Wabillahi tawfiq.